Askari wa jeshi la Afrika Kusini wataungana na wanajeshi kutoka Tanzania na Malawi ambazo zinaunda kikosi cha SADC ambacho kina jukumu la kukabiliana na vikundi vya waasi wanaopambana DRC. Kikosi cha nchi za SADC kinachukua jukumu la majeshi ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo yaliondoka Disemba mwaka jana. Operesheni hiyo itakayoendeshwa kwa miezi 12 itaigharimu serikali ya Afrika Kusini kiasi cha shilingi bilioni 256. Uamuzi huo wa Afrika Kusini umekuja wakati ambao kuna taarifa ya kuzuka kwa mapigano kati ya jeshi la kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23. Mapigano hayo yamesababisha vifo vya watu na watu wapatao milioni 7 wamekimbia maeneo hayo. Wakati hayo yakiendelea, taarifa kutoka jijini Kinshasa zinaeleza kuwa vyombo vya usalama vya DRC vimeimarisha ulinzi katika balozi za nchi za Marekani, Uingereza, Ufaransa na Umoja wa Mataifa. Hatua hiyo imechukuliwa kufuatia maandamano yaliyoanza kushuhudiwa wiki iliyopita yakilenga wageni kutokana na watu kuchukuliwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe mashariki ya Kongo. Waandamanaji wanazituhumu nchi za Magharibi kwa kushindwa kuilaani Rwanda inayodaiwa kuwaunga mkono M23. Kama hatua ya tahadhari, shule zenye wanafunzi wengi wa kigeni katika mji mkuu zimefungwa pamoja na maduka mengi katikati ya jiji la Kinshasa. Esrom Fubusa, Azam News.